The moment tu nilistep out of my gate hivi pe naishi, mi nilianza kuona ni kama watu wananifuata. Yaani ushaona ni kama watu wanakukimbiza. Yaani unashuku, yaani kuna watu wanakufuata.
Wanakukimbiza, eh.
Hadi nikapigia one of my cousins kidogo hivi, like after 10 minutes.
Kuka
Nakwambia mi huona watu wanakuja, lakini huoni sura zao.
In reality ama ile wewe unaona?
In reality naona watu wanakuja mbio, lakini sura zao sioni.
Eh. Au yeah.
Mi huanza kukimbia, nakwambia nilikimbia ikabaki nimefika mahali fulani kwa ploti fulani. Kwa hiyo ploti kufika ilibidi nimeruka ndani ya ploti fence nikaingia ndani. Kuingia ndani kuna baba wawili walitoka na panga nje wawili.
Na hiyo masaa ni masaa 9 bado.
Na ni saa 9 usiku. So unajua hao venye walisikia mtu ameruka walijua ni mwizi.
Eh.
Hapo nilikuwa nasikia sauti zinaniongelesha mpaka ilifika at a time.
Unaona?
Sasa ilifika at a time, sasa ikafika mahali nasikia wale watu walikuwa wananikimbiza wanasema huyo kijana amefungiwa kwa inyu.
Kwa hiyo nyumba.
Mimi ilibidi nimetoroka hadi nikaingia chini ya kitanda ya huyo mtu, unaona? Yani naingia chini ya kitanda ni juu unaona hao watu wanasema wanataka kuvunja mlango.
Mlango.
Mpaka nikaenda nikaita huyo jamaa nikamwambia wamefika wanataka kuvunja mlango.
Mlango.
Akaniambia kuna watu. Hadi akatoka akaangalia akarudi akaniambia kuna but mimi nasikia voices watu wanaongea.
Eh. Kitambo ulikuwa na mabeste, si ndio? Na ulikuja ukatransform, ukaokoka. Mabeste wale ulikuwa nao wanakuchukuliagaje?
Sasa hapo kwa mabeste umeongelea kitu mzuri sana. So one thing nakwambia, once umeenda kwa Christ, God kwanza anatoanga vitu mingi sana kwa life yako. God akuonyeshange kanisa nzuri. Cause si madhabahu yote inatumia nguvu ya Christ. Mingi zinatumia nguvu ya kiuchawi. That's why unapata unaenda church nyota yako inachukuliwa na pastor. Once tu umeingia pale anakuona wewe ni mgeni, anaona kuna kitu iko ndani yako, anai harvest.
Kweli. Oh, eh.
Anai harvest, unaona? So that's why pia mimi nakwambia na naambia viewers, church si church tu. Omba God akuelekeze kwa kanisa mzuri. So mimi pale nikiwa church, hii ni inakuanga secret yangu na God. Cause God pia aliniambianga si lazima niambie watu everything that na encounter with him.
But
From day 3 usiku nikilala, hapo ndo nilianza kuwa visions. Na hizo visions zilikuwa poa. Heavenly Father Lord, we thank you and we appreciate you so much, Jehovah Lord, Heavenly Father, because we know that, Father Lord, without you, Heavenly Father, we couldn't have seen this beautiful day. We couldn't have a chance, Heavenly Father Lord, to see and to come to this day, Jehovah Lord, Heavenly Father. So, Father Lord, in this interview, Jehovah Lord, Heavenly Father Lord, we pray, O Lord Jesus Christ, so that through this interview you shall be able to lead us and to guide us. And also we pray so that this message and this interview, Father Lord, it shall be there to reach to many people in this Kenya, so that it shall be able to change youth's lives, not only youths, but each and every person's life here in Kenya, Jehovah Lord, Heavenly Father. Because as you can see with the situation that is going on in Kenya, Heavenly Father Lord, it is not normal, Jehovah Lord, Heavenly Father. That's why I'm here, Father Lord, to deliver your message. And apart from that, Father Lord, I pray for Collo here, together with his project, Father Lord, so that through his project, oh Jehovah Lord, Heavenly Father, you shall be able to lift him up, Father Lord, so that he shall be able to interview many people, many youths, by which he shall be able to uplift many, many people's life, Heavenly Father Lord. So I pray for Collo, Father Lord, together with his team and this project, so that you shall be there to bring a breakthrough for him in his life through this project. Let your favor be there to be with the Collo and his family, and also with his team, with this project, Father Lord. Not only this project, but also the work of his hands, Heavenly Father. I pray for it so that your favor shall be there to be with it, Heavenly Father Lord. In your name, O Lord Jesus Christ, we believe and we pray that you shall always be there to be with Collo and his team, together with the work of his hands. Amen.
Thank you, Jah Father.
Yes, Father Lord.
So, karibu sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Collo na hapa ni Creative Television.
Yes.
Huwa tunakoga na inspiration messages. Though tunakoga as a team, but kuna vile leo hata ukiangalia situation kuna nini fracas, vijana wanasumbuana na mapolisi, tear gas nini nini, watu wanakimbia. So mwenzetu hajaweza kufika hapa. Yeah, so karibu sana.
Sir.
Labda tu kwa mafano wetu pale wenye wakujui, tambulisha kisonga.
Yes. So, me first of all, I appreciate God kwa kunileta hapa, cause najua ni neema ya Mungu imefanya tumepatana mahali hapa. Cause bila neema ya Mungu hatungekuwa hapa. Kitu ya kwanza Collins, acha nikuite Collins, cause kitu ya kwanza tungekuwa hapa, cause ndio tuko hapa ni neema ya Mungu. Na mimi najua mbona nasema ni neema ya Mungu, cause nikiangalia place God amenitoa na penye ananipeleka, Naona kwa kweli ni neema ya Mungu. Plus kuna jambo moja umeongelea hapa, cause leo hata mimi nikiangalia ile side nyingine naona kuna moshi ndio. Naona tear gas huku Kariobangi, like vijana wanaandamana. And that's why I'm here. Kitu ya kwanza pia niko hapo about kuongelea hiyo maandamano na the things that are going and are happening here in Kenya, cause they are not normal. Hata ukiangalia vizuri sana, things are not normal.
Are not.
Cause life pia imechange, situation imekuwa hard na si normal. Cause hata pale ukiangalia kwa Bible, things zenye zimeanza kuhappen hapa Kenya ndio ukiangalia pale kwa Babylon in the Bible unaona ni vizuri sana zina happen.
Zina happen.
Na before ifike at a point that itafika mahali like unajua Babylon ilifika mahali pale watu walikuwa wanajaribu kukimbia cause situation ilikuwa hard, walikuwa wanajaribu kukimbia kwa nchi zingine yani kwa neighbor, yani kwa bas nations, yani waingie huko, lakini unapata once hizo neighboring nations zilikuwa zinajua like when ulikuwa umetoka huko hiyo eneo walikuwa wanakataa uingie.
A neighboring country. Oh.
So itafika mahali Kenya situation venye naenda itakuwa ngumu.
Kenya ukikimbilia nchi ingine unakataliwa.
Like ukienda mahali kama Uganda, join Mkenya ni wanakataa juu wanaona like ni curse, like it's a curse unapeleka huko.
Tabia kwa hiyo nchi ya.
So unapeleka kwa nchi yao. So first of all mimi ningependa niongele venye salvation yangu ilikuja. Yeah. Ningependa niongele venye salvation yangu ilikuja. Na kwa majina, na mimi nataka ifunze mavijana.
I hope itateach maboy pale, si ndio? Yeah.
Na kwa majina sijasema jina, si ndio?
Hujasema.
Jina ni Hannington Odhiambo. And I'm a born again Christian. Na najivunia kwa hiyo cause yenyewe kusema ukweli kwa Yesu kuna raha. Siwezi danganya. Although kwa Yesu naye mapigano ni mingi, temptations ni mingi, but all in all, all that you have to do is to believe. Na hiyo faith ukuwe nayo na stand strong, cause God pia hapendi mtu mwenye ako weak. That's why hata ukiangalia kwa Bible wale watu wenye God alikuwa anawachagua walikuwa watu wenye ndio ni watu strong, wanajua kuvumilia.
True.
Unaona? So mi kenye ningependa sana ni my youths wajilete kwa God. So first thing kenye ningesema as you know, Kolo, unajua mimi nilikuwa na marasta.
Zile enzi.
Kweli hizo enzi nilikuwa na marasta. Dressing code haikuwa hivi, haikuwa hivi, ilikuwa ile ya vijana ile sana sana. Wewe unaijua hiyo dressing code ya vijana. Ilikuwa hiyo ndio ilikuwa dressing code, but God alicome through na kani change. Na before ni change nilikuwa mtu napenda kula miraa. Mi kwanza nilikuwa nakula miraa from kweli nilikuwa nakula miraa from Sunday to Sunday.
Nilikuwa na cheki hizo enzi.
Yani tukienda jaribu ni Sunday, Monday, Tuesday, yani hivyo. Yani every time nilikuwa nakula tu miraa. Hiyo ndio ilikuwa ni kitu tu ilikuwa imebaki tu ninafanya.
Slogan yako eh.
My slogan. Plus mienendo yangu haikuwa nzuri. Hata huku nje watu walikuwa wanaongea vibaya. Tabia zangu hazikuwa za kumpendeza Mungu, zilikuwa za kumkera kusema ukweli. Zilikuwa za kukera God. But God naye ni nani? I can remember mi salvation yangu ilikuja, ilikuwa one day nikiwa nakula miraa. Hiyo siku ndo nilikuwa nakula miraa, na hiyo siku nikikula miraa kuna mahali, hiyo siku nikula miraa kuna mahali nilikuwa nimeenda na ni church. Na hiyo siku nilikuwa nimeenda church, kuna something ili happen. Nilifika church, nilikuwa nimeenda church juu mrembo wangu ni wa hiyo church. So mimi kufika church, bala niingie church, mimi nikaongea na mrembo hapo nje. Na nilikuwa naingianga church, but hiyo siku sikuingia, nikaonyesha Yesu nini? Mgongo. Nikamaliza na mrembo kuongea.
Ukaenda.
Mimi nikaenda hadi akaniambia niingie church, mimi sikusikiza, mimi nikaenda.
Ukaenda.
Kwenda kurudi, mimi nikapata deal ile watu wanasemanga deal imeivana, basi nikapata ile deal imeivana. Hiyo broking tu, nikauza TV, nikapata pesa ya miraa, nikaendea miraa yangu. Nilikuwa by then nimevaa tu vizuri, decent kwenye look.
Yeah.
After hapo si mimi niliendea miraa yangu, miraa ikaanza kushika. So that day I can remember ilifika around kitu saa 9 usiku. Hapo sasa ndo nilianza ushaisikia, ushaona zile vitu zinafanyika kwa Nigerian movie?
Ukiwa mogoka hiyo masaa.
Bas, ndo nakwambia bro, zile vitu unaona kwa movie ni real, zingine ni real. So hata wenye kitu unaona kwa movie hizo ni reality.
Ni ile tu wanajaribu kushow kuna kuwaga na vitu kama hizi zina exist.
Na zina happen. Cause mi hiyo siku nili encounter voice, na mimi najua hiyo voice ilikuwa voice ya God. Nilikuwa nakula miraa lakini nilikuwa nasikia ninaongeleshwa. Hapo kwa kuongeleshwa nikatoka nikapanda sauti kaniambia niende hadi 5th floor. Juu ya ghorofa 5th floor. Mimi nakwambia hiyo voice iliongea na mimi nikaniambia unajua naweza kurusha kutoka hapa hadi chini. Na hakuna kitu utafanya. Uzuri kulikuwa na neighbor pia alikuwa anashikisha hapo. So like mimi nakwambia ilikuwa nijirushe, but ule neighbor ndo kuna venye niliona ananiangalia, fahamu yangu ikarudi, ule neighbor ananiangalia. Kutoka hapo nikateremka chini kwa nyumba.
Na iwezi kuwa hata ni maybe handas ilikuwa imeshika.
Si jaba, cause mimi nakwambia miraa nimetumia since I was in primary class 8 ndo nimeanza kutumia hii miraa.
Na mi class 8 nimemaliza class 8 2012. 2013 ndo nimejoin high school. So hiyo ni miaka mingi sana.
Kweli.
So ingekuwa ni hivyo, ingekuwa ili happening kitambo.
Ingekuwa
Plus mi najuanga sauti ya Mungu unaijua tu. Cause sauti ya Mungu mwenye ameitwa atakuja kwa menye ilikuwa wito. Cause yenyewe ilikuwa wito. Cause as you can see mi hata sikuwa najua kuomba by the way. Acha tu, hata hivyo nimeomba ni God ameni guide na ameni lead. Mi sikuwa najua kuomba. Hata kwa nyumba yangu nilikuwa napiga magoti naomba kimoyo moyo cause naogopa walls zitanicheka, walls zangu za nyumba zitanicheka juu sijui kuomba. But through God, God alikama akaniteach hadi kupray. Na so hiyo day, ujua ina pia janirukeruke story. So hiyo day usiku after kupeleka hiyo fifth floor nikarudi kwa nyumba.
Na what was about the sound? Sound ilikuwa inasema?
Sound ilikuwa inaniambia wewe ujue mimi nikitaka uruke hapa utaruka. Yaani ukitaka uruke hapa nitafanya utaruka. Na hapo kwa kuruka ujue hakuna kitu inaweza happen. Like ni God alikuwa ananiprove like anaweza nirusha kutoka hapo but nijue sitakufa. Unajua? Na saa mimi ule neighbor alikuwa ananiangalia, nilikuwa saa 9 usiku, fahamu yangu ikarudi. The same same voice ikaniambia tuende kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba muenda, kwenda kwa nyumba. Nilipata nilichukua kofia nikavaa. Pesa nilikuwa nayo nimeweka hapo kwa kabati nikachukua. Unaona? Nikabeba charger yangu nikaweka kwa jumper. The moment tu nili step out of my gate hivi pe naishi, mimi nilianza kuona ni kama watu wananifuata. Yaani ushaona ni kama watu wanakukimbiza. Yaani unashuku, yaani kuna watu wanakufuata.
Wanakukimbiza.
Hadi nikapigia one of my cousins simu. Nikamwambia ni aje? Mimi nashuku ni kama watu wananifuata. Hadi akaniambia hapana, hebu rudi kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Unaona? Hadi ilifika mahali akanizimia simu kwa sasa unajua nile nilikuwa na uoga na shinda nimempigia.
Anaona ni kama una wasiwasi mpaka yeye pia anashikwa na wasiwasi.
Na wasiwasi juu pia unajua tulikuwa tunafanya hizi shughuli za ubroking. So naona ni kama huyu kijana ni kama ni ukweli anaweza kuwa anafuatwa.
Kweli.
Na hii simu ananipigia inafanya pia leadership ashikwe.
Yeye pia ashikwe.
Unaona? So kuka kidogo hivi like after 10 minutes nakwambia mimi huona watu wanakuja lakini huoni sura zao.
In reality ama ile wewe unaona?
In reality naona watu wanakuja mbio lakini sura zao sioni.
Au haoni.
Mimi huanza kukimbia, nakwambia nilikimbia ikabaki nimefika mahali fulani kwa ploti fulani. Kwa hiyo ploti kufika ilibidi nimeruka ndani ya ploti fence nikaingia ndani. Kuingia ndani kuna baba wawili walitoka na panga nje wawili.
Na masaa ni masaa 9 bado.
Na ni saa 9 usiku. So unajua wao venye walisikia mtu ameruka walijua ni mwizi, unaona? So unajua walijua ni mwizi. Uzuri tuseme tu ni God, favor God, obvious uko na sisi. Unaona? Uzuri kibati mzuri kuna mama wawili walikuwa wanaishi kwa plot walikuwa wananijua. Ndio mama akasema huyu kijana tunamjua, unaona? So after that ilibidi hao mama wameni hold up, wameni hold. Na ujue hiyo the moment hizo vitu zote zinafanyika lakini ile miraa sitaki kuacha, unaona? Hadi wananiambia tema uachane, naambia hapana, mimi nitaendelea kuikula, unaona?
Bado uko na.
So ilibidi wameni hold mpaka kitu 6 asubuhi. 6 asubuhi wakatumana mama moja akaenda kwetu. Akakuja na my mom na brother yangu. So my mom na my brother kuja kuniongelesha. Kitu ya kwanza sikuwa nataka brother yangu hata. Yaani ushaona umeona mtu yani umemchukia hadi nikamwambia wewe toka uende. Sisi tunataka tu kuongea na mom peke yake.
Na peke yake.
Unaona? So my mom hiyo siku alinichukua akanipeleka kwa best rafiki yake, alikuwa anaishi nyumba room mbili. Wakanipeleka kwa rafiki yake wakanifungia in one room. So pale kwa one room kuna vitu fulani zilikuwa zina happen. In one room voice like nilikuwa nasikia watu wanaongea. Like ushasikia ni kama uko kotini like kesi yako inatatuliwa. Nilikuwa nasikia hivyo. Unaona? Mpaka hadi ule mtu mwenye nilikuwa kwake nilikuwa namwambia unasikia hiyo kesi venye inaendelea? Pia unajua sasa alikuwa na flow na mimi naambia like yani ndio asiache nisibaki niko ile hanging, unaona?
Sasa anashindwa, anaitikia tu.
Naambia unasikia venye hiyo kesi inaendelea, naambia nasikia. Wewe usijali hiyo kesi utashinda tu, unaona? So like mimi naona ngaya venye alikuwa ananiambia hiyo kesi utashinda, like ni God alikuwa ananipigania na bado shetani pia alikuwa na battle. Like mimi naona like mi calling yangu like unajua hapa maadui ni wengi hapa duniani maadui ni wengi.
Maadui ni wengi.
So kuna wale wenye time usiku unalala, kuna adui yako ako mahali anafanya kazi yako. Na anajua huyu Collins through hii project itamfikisha mbali. So anafanya kazi yako. Anakuzuia njia zako. So hata mimi pia naweza ku advise kitu moja, hii project yako daily iombe na uiweke kwa mkono ya nani? Ya Mungu.
Ya God.
Ndio utafika mbali, lakini bila hiyo bro, siri ni prayer, yani siri ni God.
True.
Cause that's why unasikianga God comes first in everything. Unaona?
That's true.
Ndio maana unasikianga before uanze kazi, God. Hata ukiingia kwa nyumba, before uongee mingi na wife kutoka kazi, God. Kabla uende, before hata hiyo supper uletee ukule, God. Before uende kulala, God. Ukiamka katikati ya usiku saa 9, juu hiyo ndo time mzuri kuweka alarm una pray, God.
Yeah.
So in everything you have to put God first.
God first.
Unaona?
Yeah.
In everything you have to put God first. 'Cause mi nakwambia bila God huwezi make. Ni kama hili jengo liko nyuma yetu. Before ijengwe walitengeneza foundation. Na hiyo foundation wali ensure iko strong ndio isikuje kuanguka.
Foundation lazima kuanguka.
So kila kitu kwa life yako, foundation yako, everything that you do, foundation unafaa we build on kwa Christ.
Lazima ikuwe strong. Yeah.
Kwa Christ, si ati kwa strong, kwa Christ. Weka God ndio kwa foundation yako. 'Cause ukiweka God ndio your foundation, we mimi nakwambia hata adui ajaribu nini hautatetemeka, yani hautaanguka, 'cause akijaribu anapata yani foundation yako iko based and built on Christ.
Kila kitu ina move smooth. Christ.
Unaona? So mi my mom hiyo siku walinipeleka kwa huyo rafiki yake, but hapo nilikuwa nasikia sauti zinaniongelesha mpaka ilifika at a time sasa, ilifika at a time sasa ikafika mahali nasikia wale watu walikuwa wananikimbiza wanasema huyo kijana amefungiwa kwa inyu.
Kwa hiyo nyumba.
Mi ilibidi nimetoroka hadi nikaingia chini ya kitanda ya huyo mtu, unaona? Yani naingia chini ya kitanda ni juu unaona hao watu wanasema wanataka kuvunja mlango.
Mlango.
Mpaka nikaenda nikaita huyo jamaa nikamwambia wamefika wanataka kuvunja mlango.
Mlango.
Akaniambia kuna watu. Hadi akatoka akaangalia akarudi akaniambia kuna but mi nasikia voices watu wanaongea. Yani kama niko kotini, yani judgment inafanywa, unaona?
Inafanywa.
So hiyo ndio the thing that nili encounter. So ilibidi hiyo day mamangu aliambiwa huyu mpeleke maombi. Maombi nilipelekwa Kisumu huko Ushago huko Bondo huko. Ndio nilipelekwa maombi hiyo hiyo siku. Na siku travel peke yangu, ilibidi brother yangu amenipeleka cause waliona huyu akitravel peke yake anaweza potea. Anaweza potea. So mimi nilipelekwa nikapelekwa kwa kanisa iko kwa msituni bro, kwa msituni. Nikafungiwa, ilikuwa nikae 7 days but nikakaa 8 days. Unajua mbona nilikaa 8 days badala ya 7 days? Hii cause the things that nili encounter ndani ya church. Mimi nakwambia within day 4 nilikuwa nimependa mambo ya Mungu within day 4.
Day 4, eh.
So hadi mimi ilibidi nimeenda hadi day 8 juu after day 4 ilipata hadi naamka ile church, mimi ndo nafagia ile church, napanga ile church. Cause yani nilikuja nikapenda mambo tu ya God. Unaona? Hadi ilifika day 7 namba unaweza enda, naambia huyo msee hapana, pole, yani God anisamee, naambia huyo man of God hapana. Acha tu mimi nikae.
Kae kwanza.
But nikakumbuka niko na mtoto niliacha huku. Na mama yake naye ako kazi abroad. So unajua mtoto wangu pia alikuwa anashinda amenipigia simu ananiambia daddy nimekumiss, nimekumiss. So ilibidi nimesacrifice, nimekam, nimerudi Nairobi tena juu ya mtoto.
Njia mtoi.
But with me, yani nilikuwa naona niko safe pale. Unaona? Cause pale nilikuwa church, nilikuwa sitoki, nakula pale, naoga pale, naletewa chakula pale, naombewa pale. Na mimi nakwambia unaona venye ati mtu anaombewa wangu anaanguka chini, unaona ati amelipwa na pastor ati ni reality.
Ni reality.
Unaona kwambia some things are real. Usiassume. Ni real, ukiassume utajua yenyewe ni real hadi ile wakati itakukuta.
Takukuta.
Na ndio isikukute, kimbilia Christ. Cause ukiwa kwa God uko safe. Hata ile chenye adui anajaribu kuplan haita work.
True.
Adui akirusha mshale kuja ikudhuru, unapata anarusha inaanguka tu. Kwa hewa hata ikufiki inaanguka tu. That's why hata unaonanga with God we jua every weapon that will be formed against you, they shall no longer be there to prosper.
Shall not prosper. True.
So mimi pale nikiwa church, hii ni inakuanga secret yangu na God. Cause God pia aliniambianga si lazima niambie watu everything that na encounter with him.
Yeah. True.
But zile vitu nilihave kuona pale kwa church, they were visions. Visions, sawa? Visions. Mi day 1, day 2 niliombewa hadi naanguka chini, mapepo zinatoka hadi napiga nduru. But from day 3 usiku nikilala, hapo ndo nilianza kuwa visions. Na hizo visions zilikuwa poa.
How are they?
Ushaisikia ile wimbo ya nina siri naye Yesu na yanifanya niwe jasiri?
Yes, hiyo. Jasiri.
Bas. Mi na secret na God na inanifanya, that's why inanifanya na keep on moving. Na that's why mi naamini hapa kwa God mkono yake itaonekana kwa life yangu.
Sijui ni when, but itaonekana. Na ikionekana nimeona wewe uko poa pande ya kamera na ndakuchukua as my cameraman. Hiyo nimekuahidi. Ikionekana nimeona uko poa na ndakuchukua. Si ati nakudanganya. Soon itakuja ku happen, cause mimi najua ita happen.
True.
Soon ikikam ku happen, Ndakuchukua. Hiyo ni covenant. Sijaweka na wewe, nimeweka na Mungu.
Na Mungu.
Venye ahadi niliweka na Mungu nikiwa pale church while nilikuwa naombewa. Ndakwambia tu encounter moja nilihave na God, cause mi najuanga Holy Ghost, Holy Spirit iko ndani yangu ndio pia huongea. Na yeye ndio uni allow zile nafaa niseme na zenye sifai niseme.
Zenye hufai kusema.
One encounter nilipata kuhave pale church. One encounter nilihave kupata pale church, bro. Ni God aliniahidi na kaniweka. Hii ni covenant nilimake na God. Yani ile agano unaweza weka na mtu. Venye unaweza weka na bibi yako, sitaikuacha kwa shida na raha. Na mimi chenza kwambia ni agano ukiweka pia weka. Usikue mtu mwenye unaweka agano alafu unavunja. God hapendi hivyo.
Unaivunja.
Cause pia niliona una family.
Nafahamu.
So pia mimi napenda ni familia yako iprosper. Na God ailinde na naiombea ikuwe kwa mkono ya Mungu. Amen. Amen. So mimi nili have covenant, nilimake covenant with God. Niliambia God yenyewe kama ndo nikuje hapa nikuwe hivi ni kama natakuwa wazimu. Juu yenyewe ilikuwa nimesha, sijui kama ulisikianga like natakuwa wazimu, sijui kama ulisikia hiyo wakati.
Mimi unajua nimekawia kuona since kuna biashara ilikuletaga huku base.
Unijenge slippers.
Since hiyo kuna kitu fulani ulikuwaga nayo ile ukitafuta godi.
Oh. Oh, nikitafuta godi. Oh, by the ile
Since hiyo time sikuwahi kuona.
nikiwa bado nikiwa mrasta bado hizo life kweli.
Ukiwa mrasta bado.
But nashukuru God alinitoa huko, amen. So by the way, kweli. So mimi pale nikiwa pale, mimi by the way nilikuwa nimeanza kuwa wazimu juu pia unajua nilikuwa nasikia ni vitu, yani watu wanaongea nini, vitu hazieleweki. Pia mimi naongea vitu hazieleweki. So hiyo yenyewe nilikuwa wazimu.
Oh.
So pale church there is a day ilikuwa saa 6 usiku. Hii naenda semani nikiface camera. Ilikuwa saa 6 usiku. Unaona? Na mimi chenza sema ni ndio ujue God ako, ilikuwa saa 6 usiku. Ile time alikam kuniombea. Ile sauti nilisikia tu akiingia, juu man of God alikuwa anaingianga kwa church akiimba. Na unajua mimi nilikuwa pale kwa floor ya church nimelala kwa ile par, kwa Kijaluo inaitwa par, yani ile mat. Nilikuwa nimelalia hiyo. Unasikia? Na the moment nilisikia ule man of God ameingia akiimba, ilikuwa saa 6 ya kuamkia asubuhi. 12 am. Hiyo ni midnight. The moment nilisikia akiingia, nilianza tu kulia. Unaona? Unajua mbona nilianza kulia? Cause every time nilikuwa naombewa, lazima nilikuwa naanguka, naanza kupiga nduru. Like nilikuwa nasikia uchungu, cause nakwambia ukiwa possessed, zikiombewa zitoke unasikia uchungu. Yeah. So hiyo time aliingia day 3 hadi nikaanza kulia. Na hiyo day 3 ndo ikabidi ameniita akaniambia wewe kuja. Nikapiga magoti hapo mbele. Na hapo ndo nikaambia God, enyewe God, mimi kwetu tuko watoto wengi, lakini mbona tu mimi hii ndo inifanyikie? Cause tuko wengi kwetu kweli. Nikauza God, mbona tu mimi?
Mbona tu wewe.
Hapo ndo nikaambia God, God fanya aje? Kama yenyewe uliniita nikuserve, nipe sign,
Nipe sign.
nipe sign. Ukinipea sign mimi naye nitakuserve. Unaona? Yeah. Mimi nakwambia, ndo nakwambia zile vitu unakuwa movie ni real. Hapo nakwambia bulb ya church. Unaona venye bulb ilifanya hivi mara ngapi? 3.
Mara tatu.
After tu niambia God nipe sign. Na nilimwambia nipe sign mara ngapi?
Sign mara nne.
4. Nipe sign kimoyo moyo. Time ule pastor alikuwa ananiambia mimi naongea pia mimi na God kimoyo moyo. Naambia nipe sign.
Kimoyo moyo.
Nikilia nipe sign, nipe sign. Na alinipatia bulb mara 3 iliwaka shwa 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 shwa. Hadi mwenye alikuwa ananiombea alisimama akaangalia bulb. Unasikia? Hadi yeye mwenyewe akajiuliza na ni nini na hii bulb.
Na ibada.
But mimi kimoyo moyo nikajiambia bas,
The day has come.
ndio hiyo sign nishapewa.
Shapewa.
Unaona? Ndio sign nishapewa. Na mimi nikaambia God sawa, umeamua nikuserve nitakuserve. Na from that day, hiyo day 3 ndo nikapona.
Ukapona.
Na mimi nishaiona God hivi.
Na macho.
Nimeona God through visions nikiwa church, nimeona God. So ukienda kuambia ni God ako. Umesikia Kolo?
Mm.
God ako. Ndiye hatuwezi muona cause he is spiritual. That's why nasemanga God the Father, God the Spirit and God the Son. Cause pia ni spiritual. Unasikia? Na tukisema hapo God the Son alitumia mwili ya Christ. God the Son alikame in form of a flesh. Cause angekuja in form of a spirit ile time alikufia sins zetu hatungemuona.
True.
So hapo ndio akufia sins zetu, yani sins, sorry, sins zetu alikame through the Son. Yani in form of a flesh. Cause God ni spirit, hatuwezi muona but tunaweza mfeel. Wakati hadi una pray unaweza mfeel. Through visions anaweza kuja venye alikuja. Unasikia Kolo?
Mm.
Na mimi purpose yangu, that's why niko hapa, ni kuserve nani? The living God.
The living God.
Yes. Cause anaishi na anaishi na sisi na anaishi ndani yetu. Amen. Cause hata akienda kwambia sasa realms zimechange. Like sawa mwenye anaenda ku take over si mimi. Yes, amen. Thank you Heavenly Father Lord. Yes. Mwenye sana anaenda ku take over sasa si mimi. Yes, it is not a joke.
Na sasa nikikuuliza maybe vile sasa kitambo ulikuwa na mabeste, si ndio? Na ulikuja ukatransform ukaokoka. Mabeste wale ulikuwa nao wanakuchukuliagaje?
Sasa hapo kwa mabeste umeongelea kitu mzuri sana. So one thing ndakwambia, once umeenda kwa Christ, God kwanza anatoanga vitu mingi sana kwa life yako. Utajipata uko wewe peke yako kwanza. Ukishaenda kwa Christ anatoanga kila kitu. Hapo kutoa anafanyanga kitu inaitwa urekebisho. Anakutolea wale marafiki wenye si wa maana. So that's why hata mimi naweza kuadvise ukiwa kwa maombi, zoea unaambia Mungu, hata wewe mwenye utaniwatch, najua wengi wataniwatch. Naweza kuambia one thing, while you are in your prayer, always appreciate God in everything. Ambia Mungu, mimi nafurahia zile vitu umetoa kwa maisha yangu na marafiki pia umetoa kwa maisha yangu. Mshukuru, cause God anaondoa vitu kwa maisha yetu with a purpose.
True.
Cause God ile kitu anajua itakuumiza na itakulet down na yani ile kitu itakuumiza na itakufanya ufall, wanga na itoa kwa your life. That's why unaona God akitupenda na akikupenda uanga na kuprotect kila siku. Unasikia? So mimi kwa mwenye ananisikiza, in your prayer always hadi kwa your prayer. Ukiomba ambianga of God, Heavenly Father Lord, I thank you for the things and people that you have taken out of my life. And I thank you and appreciate you for the things and people that you will add into my life. Na hapo ukimwambia kwa things and people that you will add, mwambie akuwe watu na things that italeta positive value. Cause God anapenda unamwambia ni nini unataka. Na hapo kwa kitu ukiomba God muelezee nini unataka na unataka ikuaje, cause yeye ni baba yetu.
Yeah.
Yeah, ndio maana tunasemanga baba yetu aliye juu mbinguni.
Mbinguni.
Cause God ni baba yetu na yeye ni baba yetu na atabaki kuwa baba yetu. Hawa wengine ni biological fathers na biological mothers. So God anawatumia wao kutuleta kwa dunia.
Kwa dunia.
Though, so that's why nakwambia God uses men. So that's why pia mimi niko hapa ndo nimekwambia from that moment sio mimi sana naenda kuspeak. Cause mimi najijua, cause nina Holy Spirit na nina uwepo wa Mungu ndani yangu. So like ni God ametake over Collins. Na kianza kuambia Collins ni mimi na one thing nimekuja kushare. Na umeniuliza swali mzuri sana.
Yeah.
So we jua pia we sahii ukiamua kupatia Christ your life, utapoteza kila kitu, vitu mob.
Vitu mob.
Utabaki ni na atataka tu ujue ni wewe na ye.
Na yeye.
So hapo ndio God atataka kuonyesha we jua in everything. Muaminie yeye.
Yeah.
That's why hata God alisema amwaminiaye mwanadamu amfanya nini? Amelaaniwa. Ama amtegemeaye.
Amelaaniwa. Amtegemea binadamu amelaaniwa.
Not pia hata kumwaminia mwanadamu umelaaniwa, pia kumtegemea umefanya nini?
Umelaaniwa.
Umelaaniwa. Cause God anataka ujuage ni yeye tu. Ukiwa kwa shida, usiende uambie jirani nimelala njaa jana nini. We hiyo time unaenda kuambia jirani shida zako. The thing that you have to do ni ambia God, kwa yale yote napitia, najua unaona na unajua.
Unajua.
Na unajua ni kwa nini. Na umwambia asanti.
Asante.
Cause pia mi tangu nipatane na Christ na kam kwa life yangu, life haijakuwa easy, imekuwa hard sana sana. Na pia mimi umeshinda ukiniambia hebu come, come, come niku come, come to share story.
Come to share story
Na leo jana nikiwa in my prayers, God aliniambia kuna mahali nitakutuma, na akaniambia ni hapa. Unasikia? Na akaniambia ni hapa. Na ndio alinituma kwako Collins.
Na mimi najuanga God yeye mwenyewe aliniambia penye ndakutuma ukipokewa na roho moja, baraka zake zitabaki wapi? Hapo.
Zitabaki hapo.
Mimi sijui atakutendea nini, but wewe jua venye umeni welcome with one heart. Blessings za God zitatembea na wewe na your team. Wewe jua hivyo. Wewe jua hivyo. Na nikisema hivyo usiseme ati kesho, kutoka kesho una hizo baraka, no.
Ah, zinachukua time kidogo.
Wewe jua kuna siku.
God's time is the best.
Ndio hiyo.
Yeah.
That's why unasikia ya shetani ni ya muda na ya shetani iko na sheria na rules, lakini God akikubless yake inanga rules na ina mwisho.
Na ina mwisho. Ah.
Till eternally. Yaani maana unasikianga till eternal. So marafiki, ukiwa kwa God rafiki lazima uta lose. Hata bibi yako anaweza kutoroka, si anaweza, hata atakutoroka. Alafu God atakuja kupatia ule bibi mwenye pia ni mcha Mungu. Cause that's why wanasemanga birds of the same feather Huwezi kuwa mtu cha God na God akupatie bibi mwenye anatoka huko nje anakuja ananuka pombe, amevuta bangi, no.
Flock together. Kweli.
Unaona? That's why pia mimi nitaambia viewers, ukitaka bibi usitake upatiwe na dunia, ama ukitaka bwana usitake ule mwenye dunia ndio itakupea. Ndio maana kuna bas, thank you.
Mke mwema hutoka
Mwana gospel mmoja alisema mke mwema kutoka kwa nani? Kwa Bwana. So wewe ukitaka kitu yote seek it kwa God na utapatiwa. That's why hata God alisema seek for my kingdom first.
and it shall be given to you. Yeah.
Seek for my kingdom first and all shall be added unto you.
To you.
Yani ukiwa kwa Mungu wewe jua yale yote unataka utapatiwa na ataongezea zaidi ya zaidi. Amen. Amen. So Kolo, mimi sasa there is one thing I want to say. Na hii inaendea si youths peke yake, cause mimi God hakuni select ni kuwa ati pastor wa my youths, no. And hakunanga kitu kama pastor wa my youths. God akikuita amekuita userve everyone. Na sitaki ukanyanga mtu juu mimi nilisikia kuna pastor anajiita pastor wa my youths, but ni sawa. Plus mimi nisikia anaongea na Sheng, ana preach na Sheng, but we jua ushaona Biblia imeandikwa na Sheng?
Hakuna.
Hakuna, si ndio?
Yeah.
Hakuna Biblia imeandikwa na Sheng. So ukienda ku preach word of God, preach na ile language inaeleweka. Enye hata mtu mwenye ako abroad, juu pia siku hizi wazungu, mataifa mengi wanasomea Kiswahili language, wanaweza kuelewa, unaona? So that people may understand you. So you know if you preach in Sheng, hiyo kwanza, kitu ya kwanza unamkosea God. Kitu ya kwanza, cause Sheng ni lugha ilitoka kuzimu. Yeah, hiyo ni lugha ilitoka kuzimu. So na mimi nasikianga kuna pastor anaitwa Pastor wa Mayouth na anaitwa Pastor T. Mimi ndasema T, yeah.
Pastor T.
Nasikianga preaching zake ziko poa, but mi chenye za muadvice ni akianza kupreach, a preach in Swahili language, aache kupreach in Sheng. Ndio anajenga moyo za watu wengi na analeta more youths kwa God. But kenye not kwa, yes, analeta more youths kwa God. Na kenye mimi za muadvice ni akianza kupreach, a preach kwa ile, unajua God alisema tukikuja before him tunafaa tujihumble na tukuja in a way, in a manner that tunamuonyesha respect. Unajua huwezi enda kwa prayer go, Collins unaambia God, manze jo God jo sagodi jo mimi nimeona jo umebless Kolo jo, au mrespect hata kidogo.
True.
So pia akipreach, a preach in a good way. Unasikia? Yeah, in a good way. Hii namwambia na imfikie, a preach in a good way. So Pastor T ache kupreach in Sheng. Cause hapa nje hakunanga pastor wa mayouth. Ama ushasikia pastor kitu utumikie God, we God amekuanoint.
Ah, pastor ni wa
God hawezi kuanoint utumikie tu watu wadogo peke yake.
watu specific.
Huwezi, thank you. That's why hata God alisema my people perish because of lack of knowledge. Unaona? Watu wa God wana perish because of lack of knowledge, unaona? Unasikia?
Yeah.
So pia wewe kenda kwambia be on your sober mind. Juu hata God alisema apostles wengi, prophets wengi, pastors wengi watakuja na watapreach venye pia alipreach, but kuwa makini sana kuwaona. Kuna kitu moja utajua tu huyu hapana. Kuna kitu moja tu itakuwa turn off kwao.
Yeah.
Nitakuonyesha huyu si wa God.
Yeah.
Cause mimi kenajuanga whatever you believe in, hiyo ndo chenye umebeba kama Mungu wako.
True.
Yeah.
Yeah.
Juu utapata kuna wale watu wenye wameweka Pastor T mbele before alale lazima sikie preaching ya Pastor nani T ndiala.
Pastor T, yeah.
Than amesahau, si lazima sikie Pastor T, anaweza tu read the, ndio maana God aliweka Biblia iko hapo itu guide.
The word, yeah.
Unaweza tu read the Bible na uombe na uko sawa.
Na uko sawa.
So unapata mayouth wengi conference yake, yani mtu ameamini yeye, yani unasikia mtu mimi nisiposikianga word ya Pastor T siwezi lala. But badala aseme mimi nisipo pray ama ni read the Bible siwezi lala. So Shetani atatumia
Njia zote.
Njia zote kutupoteza. Asanti. Atatumia njia zote kutupoteza na fake pastors.
Kupoteza.
Na one thing God amekasirika na Kenya ni juu Kenya ndio imejaa, Kenya ndio imekuwa a certain nation whereby in Africa kila kitu imekuja kukuwa experimented hapa Kenya. In Africa.
True.
Kenya kitambo tulikuwa blessed na tulikuwa tumeshikilia Mungu sana. That's why unaona Kenya kitambo vitu zilikuwa poa.
Mambo zilikuwa zina move smooth sana.
1000 ilikuwa pesa mingi sana Kenya. Ulikuwa unaweza ingia hivi shopping utoke na shopping na bado umetoka na change.
True.
Nadanganya?
Ni ukweli.
Kitambo hata matatu tulikuwa tunapanda na 10 bob. Ile wakati yetu tukienda Uhuru Park huko time tulikuwa sikia Christmas. Mimi nakumbuka. By the way, I'm 27 years old. Ile time ya Christmas huko. So unaona yani mimi nakumbuka mbali sana. So unaona? But God amekasirika na Kenya because of one thing. Sisi kama Wakenya tuna perish because of lack of knowledge.
Knowledge.
That's why unaona vitu hali inaenda ikiwa ngumu hapa Kenya. Unasikia? Si ati juu ya Ruto. Ah ah.
Ni ile dhambi.
Nisikudanganye. Vitu zinaenda na watu wache kuwekelea Ruto bure, no. Cause kitu moja na mimi najua ndio Mungu apatie nchi leader ni God anachunguza roho za watu wenye wana campaign, wenye wanang'ang'ania hichi kiti ndio aweke pale.
Aweke pale.
Unasikia?
Yeah.
Na God ingekuwa anajua Ruto atakuja uwe watu ama afanye nchi kuwe mbaya, ile wakati alikuwa kwa tumbo ya mamake angemuulia hapo. Nadanganya?
True, ni kweli. Haudanganyi.
Hata we God angejua ati utakuja ukuwe mbaya ufanye nini, ungekufa kwa tumbo ya mamako. That's why anaitwa God of second chances.
Chance.
So mi chenza ambia Wakenya wenzangu ni hivi. Eh? Ni kitu ya kwanza, Kenya maovu mingi inafanyika, ndio maana unaona nchi inaenda ikiwa hivi na ikiharibika.
Nchi inaenda ikiharibika.
Na hii ni ujumbe napatia Wakenya wote, ndio vitu zikuje zikuwe sawa, si hata mambo na leader. Juu sasa hata Ruto anaweza amua aachie huyo mwenye mnataka kiti, lakini nyinyi jueni situation itakuwa ile ile ile.
Ile ile.
Yeah. That's why unaona pia Ruto aliachiwa vitu zikiwa zishaharibika, sawa? Na that's why pia venye aliingia, so situation ikaenda ikiwa worse. Unajua kwa nini, Collins?
Kuwa wasi.
Wakenya tumesahau Mungu. Unasikia? Wakenya tumesahau Mungu, na plus Kenya tumekuwa ile nchi yenye corruption iko ndani sana, na God pia hapendi corruption, watu corrupted.
Ni ukweli.
That's why unapata kwa borders zetu, zile borders zetu, wale masoja wetu wenye wanatulinda huko, by the way, asanti kwa KDF wanatulinda, lakini au masoja wetu pale kwa border hawafanyi kazi yao. Juu pale ukiwa soja ama askari unakulanga kiapo, unabanga Biblia, si ndio? Like unakula kiapo, lakini hao wana break hiyo kiapo. That's why unapata Wasomali wamejaa Kenya. Unajua wanajaje? Pale kwa boda KDF wetu wanapatiwa hongo kidogo, wanaingia.
Wanatoka kitu.
Watu wa Kongo wa wapi wanakuja wanaingia hapa nchini, na wakikuja, we jua mtu akitoka nchi yake akikuja hapa, sio wote wamekuja na purpose moja kutafuta kazi ama living.
Wanaingia. Kweli.
Wengi ni wakora, sawa?
True.
Yeah, wengi ni wakora wanatoroka nchi yao wanakuja huku, na wakikuja huku si ati wamekuja kujificha na relax. Zile vitu walikuwa wanafanya wanaendeleza wapi?
Wako shughuli.
Hapa Kenya.
Kweli.
That's why unapata hii land yetu sasa imekuwa cursed na the things that we are doing na hazipendezi Christ.
Hazipendezi.
Yeah. So
Na hii kuna post fulani sijui kama ulikuwa umeona, tuliambiwa na ukiangalia Dr. Owuor alikuwa amesema date 2 October dunia inaisha.
Let me tell you one thing. Dr. Owuor alisema date 2. By then nilisikia kitu hadi nilicheka. Wacha nikwambie hata Christ mwenyewe alisema yeye hata Christ mwenyewe alisema yeye mwenyewe, hata Christ mwenyewe alisema yeye mwenyewe ajui siku dunia inafanya nini?
Ongea tu. Inaisha.
Inaisha. So there is no way Owuor atajua siku dunia inaisha. Na ndio ndo nakwambia God alisema my people perish because of lack of knowledge. Wewe mwenyewe unajua tu hata Christ mwenyewe alisema hata yeye mwenyewe ajui siku yenye dunia inafanya nini?
Dunia
Inaisha. Alafu una believe huyo mtu na bado unaenda ile church yake, unaona? So unaona hiyo pia wewe unaona yani hapo ndo penye tunapotea, unaona? Sasa unaamini kile nakwambia sasa. Sasa unaamini kile naleta. So hapo ndo kenye tunakosea wa Kenya. Juu unapata Kenya, wa Nigeria pia wanatoka huko kwao wanaingia Kenya. Wanafanya shughuli zao mbaya mbaya. Kwanza ndio maana unaona huko kwao wanaitwa Yahoo Boys.
Tabia zingine tofauti ya.
Ndio maana unaona hata wa Nigeria warembo hao wanajua wakiwa huko wakikanyangiwa tu Mercedes Benz hivi mpya na Mnigeria kijana. Mnigeria mwanamke kama anatoka mbio anajua ni Yahoo.
Yahoo.
Cause wanatumia watu ile inaitwa ni ritual money. Hizo. Yaani wanatumia watu kupata Pesa.
Pesa.
So walishajua huko kwao, watu wa kwao, wasichana wa kwao washajua tabia zao. So waliangalia wakajua place wanaweza leta hiyo upuzi ni wapi? Kenya.
Ni Kenya. Juu hajajulikana sana.
Not upuzi, upumbavu. Juu hata Paul alitumia kwa Biblia the word upumbavu. By the way, upumbavu iko kwa Bible. Sio upuzi, God anisamee, upumbavu. So walitoka huko wakaleta upumbavu yao wapi? Kenya. Juu walishajua wakaangalia Kenya tunapenda raha sana. That's why unaona Kenya ni heri kijana atoe 2,000 aingie klabu na kanisa ni bure na kose kwenda wapi? Kanisa.
Kanisa.
Atoe elfu ngapi? 2,000 aingie wapi?
2,000. Klabu.
Klabu na kanisa nini? Bure.
Bure.
Na kose kuingia wapi?
Church.
Kanisa. Unasikia? So hapa nataka kurudi hapa. So unapata wale wageni wanakuja hapa kwa nchi yetu ndo wanafanya maneno pia inakuwa mbaya. Hata unaona wasichana wanapatikana kwa magunia, watu wanapatikana kwa gunia. Si ati ni ati sasa tuna point fingers to the leaders. Hapana, si hao.
Ni hapa hapa chini tu.
Ni hapa chini si wenyewe tunafanya vitu zinaturoga si wenyewe na zina kasi nchi.
Kweli.
Kama mi sidanganyi na nasema ukweli nikiface camera. Wa Nigeria wengi wenye wako hapa Kenya wanatumia wasichana wetu, wanachukua nyota zao kupata hizo pesa zao.
Kupata
Wanawaita na hao ndo unapata wanafanya hizi vitu. Hizo kuwakata hizo organs. Wanafanya hizo rituals zao ndo wapate nini? Pesa. That's why unapata wengi wanaishi Westlands, sijui huku Kasarani huku ndani ndani, zile places kwa wadosi wadosi kumetulia.
Kwa kubwa.
Juu huko wanajua ni kumetulia, watu watembei huko sana. Ndio maana wakai karibu, hawezi jua tabia zao, vitu zenye wanafanya.
Na mtu hawezi jua tabia yake.
Cause huko unapata watu wako in their homes. So chenye ujue neighbor anafanya, huwezi jua.
Huwezi jua.
Unaona?
Yeah.
That's why unapata wenye kwa gunia. Ni wasichana tu wetu wanaenda huko, wanalala nao Nigeria, wanauliwa, body organs zinakuwa harvested. Na bado wanaziuza na wanafanya nazo hizo rituals zao, wanapata pesa.
Wanaziuza.
Usiku juu huko ni place ka Karen, na utataka kujua jirani atamtoka na gari. Unajua ndio maana mimi napenda Eastlands by the way. Eastlands tuko na ile unataka kujua, unataka ujue jirani, jirani na hiyo nini umebeba, unaona?
Kila kitu yote ikikufanyikia watu
Lakini huko kwa dosi wewe hata ubebe nini wewe ashughuliki wewe, unaona? That's why unaona mimi napenda Eastlands sana, unaona? Na that's why mimi nasema hata God akani bless na anipe church yangu, cause me God alishaniambia atanibariki na kanisa, na akinibariki nayo mimi yangu ndaiweka hapa Eastlands. In fact naijenga hapa Kariobangi place nimegrow. Ndio ni change life ya wale marafiki zangu nawajua, na life ya hapa na environment ya hapa ni change.
Yeah,
Nihakikishe ime change. Mi yes, atanipatia kanisa mingi na branch moja itakuwa Kariobangi. Yani nitaleta maendeleo si hapa Kariobangi tu. Yani mi my vision ni kuleta this nation under one God. Unaona, under one God na ni Jesus Christ.
One God. Yeah.
Ndio maana unasikia makanisa ya dini pia ni mbaya. Juu makanisa ya dini benye Biblia inasema tusiongeze wala kutoa. Na ukiangalia Catholics wanaongeza vitu vingine. Si kanisa ya kweli, na siogopi kusema hiyo si kanisa ya kweli. Ukiangalia Malejo Maria wenye wanavanga zile vitambaa wanapiga zile ni design wana preach na design wanakuombea, wako na uchawi ndani yake. Ama nadanganya? Kuna uchawi pia imekuanga ndani yao. Yeah, watu wa Legio Maria hao. So pia wanaongeza vitu zao. Tukienda kwa ndugu zetu Waislamu, sisi tukiangalia body of Christ iko wapi? Iko ina rest heaven. Lakini body of huwa anajitaje huwa? Achana alau mwingine.
Muhammad.
Muhammad.
Yeah.
Body of Muhammad iko wapi? Saudi Arabia. Si Saudi Arabia ndio huko penye watu wanaendanga kuzunguka pale penye body of iko, si ndio?
Kweli.
Lakini body ya Christ iko wapi? Iko heaven.
Iko heaven.
Walisikia body ya Christ iko hapa eti imezikwa mali. So that's why nakwambia we have to believe in Christ. So that's why haya makanisa ya dini yanatupoteza, unaona? Cause
Na sasa vile nimesikia ukisema hapo una hope hapo mbele hivyo God akusaidie ufungue church yako. Since we nini uokoke uchange life, ndio? Ni mayouth wangapi umewa inspire kwa kuwa wameingia kwa Christ?
Mimi Collins ninakwambia mimi nina watu wengi, nina watu wengi hivi wenye wananiambia unaenda kanisa gani?
Wengi.
Unahubiri kanisa? Yaani unaomba kanisa gani? Na mimi na nini naomba kanisa fulani hapa, iko hapa Kayole, inaitwa Christ Tabernacles.
Christ Tabernacle.
Tabernacles. Hizo ni hizi spiritual churches. Si hizi za sijui ati dini, spiritual churches, unaona?
Churches.
Na kitu moja naweza kuambia pia hapa kwa churches, kuwa mchuzi sana in churches. Omba God akuonyeshange kanisa nzuri. Cause si madhabahu yote inatumia nguvu ya Christ. Mingi zinatumia nguvu ya kiuchawi. That's why unapata unaenda church, nyota yako inachukuliwa na pastor. Once tu umeingia pale anakuona wewe ni mgeni, anaona kuna kitu iko ndani yako, anai harvest.
Kweli. Oh.
Anai harvest, unaona? So that's why pia mimi nakwambia na naambia viewers, church si church tu.
Omba God akuelekeze kwa kanisa mzuri. Cause God alisema chenye tutamwomba atatupea. Huwezi muomba mkate akakupa jiwe, no. Na so hapo umeniambia mi nimeleta many, si hata youth, hata watu wakubwa, hata wenye wanakunywa pombe. Wengi wananiambia nga, hebu Sunday nipitie twende church, lakini sina fare.
Una fair.
Pia mi sahii siko poa. Siko poa. So unapata hiyo Sunday inafika. Ile nimetafuta juu pia mimi nina familia, nina two kids.
Lazima washughulikie.
Nina two kids, lazima niwashughulikie. So lazima pia mimi nishughulikie familia. Na vile nimekuambia ukiserve God, vita ni mingi kutoka kwa devil. Kwanza shetani anakupiganga ile vita ya financially.
Ya unakosa do.
Unakosa do, ndo ukuje ucurse God.
Ulose hope, eh.
Na ulose hope kwa God na ucurse God ushindwe, kwani na serve God mgani? But mimi siwezi lose hope, na kwa viewers usiwahi lose hope. Cause we jua kwa ile situation uko ngumu, we jua hapo ni God anakutrain. Ni God ana juu ndio hata ukuja ukwe soja lazima uundergo training.
Anakutrain. True.
Ndio ile time utawekwa hivi kwa battlefield uko ready.
Yeah.
So mimi Kenya naambia viewers, ukienda kwa Christ temptations huko mingi, vita ni mingi, lakini we jua hapo ni God huko anakutrain. Na God akikutrain, we jua hapo mbele there is something good amekuwekea.
Coming. Yeah.
Na anakutrain ndio ile wakati atakupatia hiyo kitu usiharibu, usiwaste, usitumie vibaya. Yaani ujue kuitumia.
Ujue kuitumia.
Ndio ukikaa chini ufikiri unataka kuiwaste, unafikiria penye umetoka, unasema no. Nyuma sirudi, yani mbele mi naenda.
Mi naenda.
Na naenda na u Christ, unaona?
Yeah.
So kanisa ya madini pia vile nimesema sio kanisa. Na mimi chenye naombanga sana ni God anitumie. Si hapa Kenya tu, mataifa yote.
Yeah.
Niweke nations zijue kweli God ni mmoja na we only have to have one region. Yani religion, sorry, one religion, God anisamee.
Religion, yeah.
We only have to have one religion enye sisi wote kama wanadamu tunafaa tuna believe in. Na hiyo religion ina talk all about Christ. Unaona?
Yeah.
Cause ni Christ alituumba, lakini sasa kenye inaleta chuki ni tribalism na mambo na beliefs na hii mambo ya religion ndio inatutenganisha.
Beliefs. Inatutenga.
Na ingine pia ni hizi mambo za culture, hizi maculture, hizi culture zetu, sijui ati Wajaluo ukifanya hivi hivi hivi, hizo pia zinatupotosha.
Cult, Inafanya, inatupoteza.
Unaona, eh? Hizo pia inafaa una because God alisema chochote ile utaaminia ndio itakumali. Chochote kile, hata sasa ugombane na mtu kwa kwambia wewe kwenda kwa mganga, ubaki umeichukua na ukue unatetemeka, hiyo ndio itakuhaunt pole pole hadi unaanza kukonda.
Itakumaliza. Itakuwa ina kuhaunt pole pole.
Si ati ule mtu alienda,
True.
cause hata pia akienda ukiwa umebelieve in Christ. Ndio maana unasikianga wanasemanga no weapon formed against me shall ever prosper, ukiwa na Christ.
Haitakufanya kitu. True.
So wewe mtu anakuambia wewe kwenda, mwambie hata unachelewa, kimbia saa hii. Juu ule Mungu mimi naabudu na namuomba kila siku, najua atanipigania hivi hii vita. Unaambia huyo mtu hivyo. Naambia aende. Hata fare ukiona umpatie aende. Hata kama ni Kitui wapi huko wapi, Uluyani aende.
Mpatie aende.
Unaona unaambia hadi unachelewa. Juu pia pale atafika kwa ule mganga, mganga atamwambia bana, huyu mwenye unataka kupigana naye, mimi hata usiwahi mleta hapa kwangu tena. Juu mganga pia zitaka kupigana na mtu wa Mungu. Juu anajua Mungu atampiga kiboko.
Kweli. Yeah.
Na mimi chenye nasema ni hii kwa Wakenya, nchi hali inakuwa ngumu juu ya vitu tunafanya hazimpendezi nani? Mungu.
Mpendezi Mungu.
Plus another thing ni hatuko together as one. That's why alisemanga kidole kimoja kiwezi vunja chao.
Akivunji cha.
Juu watu tuko divided because of mambo na dini, mambo na tribe, na ingine ni mambo na kuaminia beliefs za siasa sana.
Beliefs.
Wacha nikwambie kitu moja, leaders ni God ana choose leaders. Na ndio hao leaders watu serve vizuri, ni sisi tuwaombee, tuweke kwa mkono ya nani? Ya God.
Ya God.
So me whatever I can tell Kenyans ni hii aliko hapa nchini, tuombe tu Mungu na vitu zitakuwa mzuri. Mimi najua kuna venye kuna ama watu wanajiita Gen Z wanaandamana. Kuna pia ile generation pia imebelieve in God na wana serve God. Kwanza younger generation kama sisi wanaaminia kwa Mungu sana. Na mimi chenye naweza sema ni Gen Z wachokimbia huku na huku wanaleta maandamano. The thing that we have to do, unaona venye Gen Z wakisema leo watu wanaandamana inakuwa hivyo. So mimi nataka kuanzia leo ni request to a prayer request kutoka kwa God to the nation. Mimi nizaambia si Gen Z peke yake, as a nation. Hata kwa ule mwenye atanisikia, mwenye ako kwa serikali, mi naomba tu as a nation asukume tu, na pia naweza sema watu wa share na wasukume hii tokea leo mbele as a nation, eh?
Inafaa tunakaa chini tunaambiana as a nation, siku fulani ni siku ya watu kufanya maombi nchi mzima, na si maombi ya siku moja, hata kwa mwezi ina happen mara ngapi?
Maombi nchi mzima.
Mbili.
Mara mbili.
In one month ina happen twice.
Yeah.
As starting from this month mpaka December, mimi nakwambia tutaona kutakuwa na change, cause God anapenda taifa inajituma kwake. That's why unaona taifa kabla ijaenda kwa vita wanaombanga nani? Mungu.
Mungu, eh.
Ndio Mungu afanye nini? Awapiganie vita na washindie hii vita.
Eh.
Unaona? So that's why nikakwambia God comes through men. So me, God ame come through me ni speak it. Unaona? So tuache kuweka blame on our leaders, pointing fingers on our leaders. Shida iko kwa leaders. Shida iko hapa chini kwanza na sisi.
Shida iko. Eh. Yeah.
Kwanza sisi, we mwenye una point finger kwa Sakaja ama Ruto, wewe jiulize, are you perfect? Ndio umweke mwenzako lawama. Are you perfect?
Good.
Unasikia?
Yeah.
Are you perfect? Unaona? That's why kwa Bible tunaona God, yani Christ, kuna mwanamke alikuwa anakuwa stoned, si ndio?
Eh.
Ilikuwa ni mwanamke ama mwanaume?
Ilikuwa ni mwanaume.
Pole. Ilikuwa ni mwanaume alikuwa stoned to death.
Eh, alikuwa na eh.
But Christ alimtetea, si ndio? Na kauliza watu, nyinyi wenye mnamhukumu, enye hadi mnamhukumu kwa kumpiga jiwe,
Nani ana dhambi?
nyinyi ni nani ana dhambi hapa? Ama nani hajai tenda dhambi hapa?
Eh.
Si unaona wote waliondoka na wakaondoka.
Walirudisha mawe chini wakaenda.
So mi chenye naeza urge Kenyans na naeza ambia Kenyans, as a man of God, mi sijakuja hapa kama politician ati mi nataka ni run for kiti Kariobangi, no. Mimi nimekuja hapa as a man of God, cause mi na believe ni God aliniita na nina wito.
Of God.
Na pia mimi kwa wale wenye wanaona viewers, muniombee. Jina ni Hannington, muniombee. Muniombee, cause hata mimi nikiwa kwa maombi zangu usiku, huwanga naombea taifa. Sitadanganya ati ni kila siku, sometimes, cause as a man of God ufai udanganye.
Yeah.
Sometimes Mungu akinikumbusha, akiniletea Kenya, huwanga naombea taifa. So chenye nasema ni tuache kupoint our hands kwa leaders, sijui Sakaja amefanya, Ruto amefanya. No. Wewe jiulize, wewe mwenye una point mkono, hiyo asubuhi venye umeamka, si umepata umesengenya jirani yako, wewe hujatenda dhambi?
Umefanya?
Si umefanya dhambi? So wacha kujudge mwingine. That's why God alisema tusijudge. About judging ni ndio inafaa tunamwachia. Cause me I will tell you and I will say Ruto atatoka, ataenda another term. So ni sisi tuombe, Mungu akuwe naye na mbadilishe na alete maendeleo wapi?
Alete maendeleo Kenya.
Nchini. Yeah. Cause pia mimi naona alileta maendeleo na zile affordable housing. Yeah, na kama Korogocho niliona alijaribu kuileta, watu wa Korogocho wakateta. Lakini hata we Collins, tuongee tu kweli, ukienda Korogocho zile nyumba ziko in a bad condition, in a bad yeah.
Ziko in a bad condition From 90s mpaka saa hii.
90s. Nyumba ni ya 90s na ni ya matope na imelala hivi, na wewe ujue mtu anataka kuleta maendeleo, awaletee maendeleo.
Nyumba ya mabati. Yeah.
That's why unaona God anapendanga wale watu wenyewe akikuita unaamua kuteka step na yeye. Cause wewe jua God ukiamua kumeka step with God, hapo mbele kuna mazao ya matunda yake.
Kweli.
So usiwahi kuwa ule mtu mwenye unaogopa kumeka step in life. No, make a step with God.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah, so wale venye walikataa, hao bado wanajiweka wapi? Chini. Yaani wewe unajiweka uwezi, usijiweke kwa ile life uwezi. Cause poverty, hatukuzaliwa ati poverty kwa part of our lives.
Jaribu kung'ang'ana.
Hatukuzaliwa ati utajiri kwa part of our lives. No.
Yeah.
Ni wewe useek for it, na kuseek for it ni kujituma kwa Mungu.
Kweli.
That's why ukiwa kwa Mungu kila kitu utapata na utapewa.
Yeah.
Kwa Mungu kuwa mkweli na uweke bidii na yote utapewa na utapata, unaona?
Utapewa.
So mi chenye wala watu wa Korogocho walifanya haikunifurahisha na siwezi furahia, cause maendeleo ikiletwa, kubali maendeleo. Cause hata na maendeleo inaletwa na Mungu. Wewe ushaisikia shetani ameleta maendeleo?
Ah.
Hawezi leta. God ndiye analeta maendeleo.
Analeta maendeleo.
Unaona? Ama wewe huwezi taka, wewe ukiishi kwa nyumba ya mabati sasa, huwezi taka kutoka kwa mabati uende kwa mawe.
Lazima anaweza tamani, unaweza tamani.
Si unaweza, hata mimi nilikuwa naishi kwa mabati.
Eh.
Na nilikuwa nakanga hivi naangalia watu kwa ghorofa na nikamangua na watajua, nasema, God. Siku gani ndaishi kwa nyumba ya na yenyewe alinifikisha.
Eh.
Na ni maombi nimekuwa nikiwa huko 2019 huko, but niangalie sahi hapa 2024 alitenda. That's why nakwambianga God ukimuomba kitu atendangi saa hizo. Ita take time.
Inakuja na time, eh.
So unaona? So mimi naambia Kenyans ni hiyo tu. Siri ni kuomba
Na ni nini ushaipitia kubwa hapa hivi kwa Ukristo?
kwa Kristo.
Eh.
Kitu kubwa nishaipitia.
Kitu yenye nakufurahishanga kabisa yenye ushai experience tukimalizia.
Kitu nishaipitia kanifurahisha.
Ni moja tu na sitaongea mingi. Na si ati ni God alinibariki na mali ama nini. Kitu ya kwanza, mi God aliniambianga nikiwa pale church, kwa kila jambo, kwa kila hali ya maisha atakuwa na mimi, nisiwahi
Usiogopa.
ogopa. That's why kuna hata verse fulani kwa Biblia, kwa Isaiah, yes, Isaiah inaongelea hivi: kwa maji nitakupitisha, hata kwa moto nitakupitisha. Unasikia? Kwa maji na hata kwa moto Yes.
Ndakupitisha, kwa moto pia ndakupitisha.
So mi we jua ukihave Christ in your life, hata ikuwe ngumu aje, we jua breakthrough itakuja.
True.
Hata iwe ngumu aje, we jua breakthrough itafanya nini?
Itakuja.
Itakuja. Na tena narudia, hata iwe ngumu aje, ukiwa na Christ, we jua breakthrough itakuja. Kwa hiyo hali, jifundishe kuvumilia na kuomba. Usikuwe mtu unakufa unakata tamaa haraka. Unaweza kuwa ume give up leo na hiyo mlango ilikuwa ifunguliwe in next 1 minute. Na ume give up tu said umesema, ah, mi huyu Mungu sioni kama
Anatenda.
na wewe jua usha curse God. Na shetani anataka sie tumecurse nani? God. Na God anapenda ule mwenye anavumilia. Kwa sababu kwa kuvumilia ata come through na atakuinua. Unasikia? Na another thing God alini bless nayo. Hii amekataa nisiseme on air. But we jua mi God aliniahidi atakuwa na mimi kwa kila jambo, unaona? Hiyo ndakuja tu kusema siku ingine. Cause mi najua hii si moja interview moja Collins. Interview zitakuwa mingi.
Zitakuja mingi za kuinspire mayouth mtaani, si ndio?
Mayouth.
Yeah.
Na si hata youth,
Oh.
hata ombi itafika mahali God atatuinua, ndakuwa hadi nakuita na kuambia Collins, leo napiga ombi, kuja.
Gender zote.
Na we jua kazi ya Mungu inalipa. Kazi ya Mungu inafanya nini?
Inalipa.
So we jua hata nimekuja hapa, we kuna yako amekuwekea mahali.
Kweli, amen.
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 Unasikia?
Yeah.
Kuna yako amefanya nini? Amekuwekea mahali.
Ameniekea.
Na mimi naambia youths before nimalize, not even hii inaendea youths. Acha niweke tu taifa yote kwa kila mtu. Juu siku hizi hata naonanga zile ma recordings niko kwa matatu, ma DJ wakimix zikiwa club, naonanga hadi wa baba wakubwa kwa club.
Yeah.
Hii naambia kila mtu. Collins, wewe umejua Fridays inakuanga siku ya nini kwa life yako?
Ya sherehe.
Siku ya sherehe.
Ya, kwa life yangu.
Fridays ni siku ya sherehe, si ndio? Fridays na Saturday kwa watu wengine.
Kwa watu wengine. Weekend hiyo inaanzia Friday.
Hata mimi nilikuwa najuanga Fridays ni siku ya nini?
Ya sherehe.
Sherehe. But mimi naweza ambia Wakenya, Fridays haikuwekwa siku ya sherehe. Fridays ilikuwa ni siku ya kesha kanisani. That's why unasikia Sunday inaitwanga holiday. Si ile holiday holiday, yani a holiday.
A holiday. Yeah.
So a holiday inaanzianga Friday.
Friday.
Si ati ni weekend ati hey, weekend sherehe kuiva sijui wapi nazisikianga wanataja. Inakuanga inaanzanga siku ya a holiday.
Nimekupata.
Hiyo ndio ile siku unaambia God, asanti hii wiki umenipatia nguvu ya kwenda kazi. Asanti hii wiki yenyewe umeniweka nimekuwa alive. Na inaanza nayo siku, hata si lazima uende kesha kanisani, hata nawe kwako unaweza anza na Bible study sio Friday. Ukiprepare Saturday upumzike, alafu Sunday you keep it holy.
Holy.
Ama nimesema vibaya? Sijasema vibaya. Na hii ndaambia ma youths na hata wazee, Friday si siku ya kwenda nini sijui sherehe. Friday ni siku ya kuanzisha ile unaekani unakuwa ready for Sabbath day. Unaanzisha na Bible studies kwa nyumba yako, unaweka watoto wako chini na Bible studies. Hiyo verse mmesoma, unawafafanulia. Cause ni mzuri hata uenda ku advice. Raise your children kwa environment ya God. Godly environment.
Godly environment.
Wagrow wakijua Mungu ndo kila kitu. Si ati wanajuanga ati mi baba yangu akitaka vitu tu kuna mchawi mwingine tunaendanga kwake mahali fulani. Hiyo ni curse kwa watoto. Na ni curse itakuwa hapo hata itafuata your next generation.
Kweli.
But wewe jua ukifuata God hiyo ni blessing. Na ni blessing itafuata your generation na hata watoto wako forever.
Forever. Yeah.
So penye tunapotea ni hapo. Na shetani anakujanga kwa njia ya starehe. Shetani unajua alishajua tunapenda starehe. So that's why shetani aliweka starehe ikue. So that's why unasikia si ati kila kitu ni ya Mungu. Zingine ni za shetani na zingine ni za Mungu.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Jua ile knowledge ya God tuna lack. Na si ati Na si ati watu hawajui, watu wanajua Christ is the way. Na hata yeye mwenyewe alisema hakuna mwenye ataona baba yake kama hajapitia kwake. So hata wewe mwenye utaona hii interview kuboa na ukate follow Christ, we jua Christ ni lazima ufollow Christ, upende usipende. Na usipomfollow kuna consequences utalipia. Once ukishakufa hivyo, jua unaenda kulipi.
Kulipia.
Na malipo ni jehanamu, lakini we jua wewe mwenye utafuata Mungu, we jua wewe umekewa pali pako pale heaven. Ndio maana unasikianga eternal life.
True.
Utaishi hapa duniani na pia kule milele. Na huko juu ne mimi nasikianga ni kuzuri.
Maziwa.
Maziwa na asali. Wewe ne huko ni nduru tu. Nduru tu. Unaona? So mi before tufunge ndaambia Kenyans tukue serious by the way. Juu penye Kenya inaenda. Hii yani hii ni kionjo. Hii ni kionjo.
Kionjo.
Nakwambia kweli hii ni kionjo. Hii ni kionjo wa Kenya, hii ni kionjo. So hapa mbele sana ndo vitu zinaenda kuwa ngumu sana. Hii ni kionjo na nawaambia as a man of God I'm speaking. Na nilishasema God speaks through men. Hii ni kionjo. So ni watu tujitume kwa Christ, si kwa sherehe na mambo ya dunia. Na pia tujiunge siku moja tuweke ikuwe siku ya taifa ya maombi.
Ya maombi, yeah.
Mi naomba hata kama hata ni Sakaja atanisikia, gavana Nairobi, hata kama yeye ndiye aanze na example, na hiyo example hata akinitafuta kuja aniite nikuje ni lead my youth na kila mtu.
Kwa maombi.
Kama Nairobi, tuanze na Nairobi kwanza.
Yeah.
Tukue mfano kwa hizo kaunti zingi na maombi.
Zingine.
Tuanze na Nairobi na maombi. After hapo president anaweza ingilia sasa enyewe taifa inahitaji maombi. Because through prayer pia yeye tutakuwa tumemsaidia kwa vitu mingi sana, unaona?
Inahitaji maombi. True. Yeah.
Tutakuwa tumesaidia our president pia kwa vitu most sana in that prayer, na pia taifa.
Yeah.
Cause pia hapo tutasaidia our president yani like atakuwa conscious na zile atakuja kuwa anajua ni nini anafanya mzuri na ni nini kibaya.
Yeah.
Juu unajua hata hawa wazungu akitoka nje akimletea ofa ni ngumu sana jue kama iko na consequences.
True.
Anakuja anajua later kumbe hii kitu ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
But tukimwombea kwa God, God atakuwa na ile wisdom ya God na knowledge ya God, anajua ile kibaya na kile kizuri.
Kizuri, yeah.
Ni hivyo tu ndio hivyo mimi nitasema.
Yeah.
Na cha mwisho ni God akuwe na nyinyi na kuwe na taifa ya Kenya.